Karibu mtazamaji wa EATV katika Kurasa, tukuletee dakika chache za machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tunaanza kupekulia Kurasa kwa hili. Ufinyu wa kituo cha mabasi ya daladala katika eneo la Mbagala jijini Dar es Salaam umesababisha kuwepo kwa msongamano mkubwa wa magari kutokana na kituo hicho, licha ya kuwa ni kidogo, lakini pia kutumiwa na mabasi yanayotoka mikoa ya kusini. Wakiongea na Kurasa leo, baadhi ya wakazi wa Mbagala wameshauri serikali kuona namna ya kujenga kituo kikubwa zaidi kitakachomudu kuingia kwa mabasi hayo, tofauti na sasa ambapo mabasi yanalazimika hata kushusha abiria njiani kutokana na msongamano uliopo kituoni hapo.
Serikali ingetakiwa ifanye kitu kimoja ili kuweza kupunguza foleni ya magari katika eneo hili. Ingetakiwa hapa pawe na stendi aina tatu, kwa sababu magari aina tatu yote yanachanganyika kwa stendi moja. Kuna magari yanayotoka mkoa yanatumia stendi hii, kuna daladala zinatumia stendi hii, alafu kuna magari yanayoenda shamba, yote yanachanganyika kwenye stendi moja. Kwa mfano, inapofika mchana, magari ya mkoa yanapoanza kurudi, magari ya mkoa yote yanashusha abiria katikati ya barabara. Ni hatari sana kwa abiria wanaoshuka kwenye mabasi na vile vile kupoteza na kuibiwa mizigo yao.
Yaani sababu za makusudi serikali ikiweza, kwa sababu huku Mbagala hamna kituo cha serikali kinachotambulika. Ikiwezekana serikali wafanye sababu za makusudi waweze kupata kituo ambacho kinaweza kikasovu mahitaji ya wakazi waliopo ndani ya Mbagala.
Tuendelee na Kurasa. Mifereji ya kupitisha maji ya mvua katika barabara ya Ubungo Maziwa imeziba kutokana na watu wasiojulikana kuigeuza mifereji hiyo kuwa dampo la kutupa taka, huku wengine wakiitumia kutiririsha maji ya chooni. Wakizungumza na Kurasa, wakazi wa eneo hilo la Ubungo Maziwa wamesema usimamizi mbovu wa sheria ndogo ndogo za serikali za mitaa ndiyo chanzo cha watu kuendelea kutupa taka katika mifereji hiyo, huku wengine wakitiririsha maji taka kutokana na kufahamu kwamba hakuna mtu wa kuwachukulia hatua.
Mia hali hii naizungumzia kama kero kwangu, kwa sababu hapa watoto wanapopita wanapotoka shule, kuna wengine wanadumbukia humo, alafu vile vile kuna magonjwa wanaweza kaugua mara moja moja, wanazibua hapa afu wanapotezea kama hivyo.
Kwa mazingira tukiangalia sasa hivi miaka ya hivi na miaka iliyopita, sasa hivi kidogo mji wetu ni msafi. Unaona, lakini jitihada zingeongezeka kwa sababu ukitupa takataka unapigwa fine. Lakini hivyo vitu inakuwa kama ni moto wa soda tu au moto wa kifuu, unakuja unalipuka. Lakini tulikuwa mimi mwenyewe nilikuwa nahofia kutupa hata mfuko. Umeelewa? Lakini sasa hivi naweza nikatupa, lakini kipindi cha mwanzo ambapo serikali yetu imeanza, ikaanza kwa speed kiasi kwamba mimi kutupa hata takataka yenyewe ndogo, kutupa hivi nilikuwa naogopa, naangalia kuna huko kwa mtu ananiona. Na watu wengi walikuwa wanakamatwa.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Kijana Simon Daudi, mkazi wa Kinondoni jijini Dar es Salaam, amejishindia pikipiki aina ya Boxer katika shindano lililofahamika kama Nguruma lililoendeshwa na kampuni ya bia Tanzania Serengeti kupitia bia yake ya Pilsner. Akizungumza wakati wa kukabidhi zawadi hiyo, meneja wa bia ya Pilsner Bi Isamba Kasaka amesema kijana huyo Simon Daud alishinda kutokana na umahiri wake wa kuweza kunguruma kama mnyama simba.
Katika hizi promotion na event ya Nguruma Party tulikuwa tunafanya mashindano na activities mbalimbali. Kwa mfano, wateja walikuwa wanaulizwa na wanaombwa waweze kufanya kunguruma kama simba. Ilikuwa ni moja activity. Kwa watu walikuwa wanaweza wakanguruma na mshindi alikuwa anachaguliwa na watazamaji wenyewe, wanapiga kura, anaenda kwenye hatua zinazofuata. Kwa walishiriki katika activities hizo mbalimbali mpaka wakapata mshindi mmoja ambaye aliweza kujishindia hiyo pikipiki. Kigezo kikubwa ni kwanza wanatumia Pilsner Lager na uwe na juu ya miaka 18.
Washindani tulikuwa wengi, isipokuwa unajua kila mtu anajiamini jinsi anavyojijua yeye mwenyewe binafsi. Umeona, ingawa kulikuwa kuna changamoto za aina mbalimbali kutoka kwa washiriki wenzangu, mimi sikukata tamaa.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Usikose kutazama Kurasa hapo kesho, lakini pia unaweza kututumia barua pepe yako kupitia kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote waliofanikisha Kurasa, mimi ni Basil Mbakile. Endelea kutazama vipindi bomba na makini hapa EATV.
Kurasa.